Masanja Television, we do gospel.
Hujambo na uhali gani? Karibu Masanja TV, jina langu ni Morris Mong'onda. Unapokuwa ukizungumzia moja kati ya kituo bora kabisa chenye kutoa ama kuleta maudhui yaliyo bora na yaliyotukuka ya Injili, unazungumzia Masanja TV, na hili linaweza kuthibitika ambapo unaweza kutafuta moja kwa moja kwenye kile kipengele cha Outstanding TV Station of Excellence 2019 kwenye tuzo zile za Maranatha, ambayo kimsingi unatakiwa wewe Mtanzania na wewe ambaye uko nje ya mipaka ya Tanzania uweze kutupigia kura kuwa kama kituo bora kabisa cha Injili Tanzania na kuweza kutubeba katika tuzo hizo za Maranatha 2019. Unachotakiwa kufanya ni kwenda kwenye WhatsApp yako na kisha una save nambari hii hapa ambayo nakutajia hapa. Unaandika +254 710 910 515, +254 710 910 515. Kisha ukisha save hiyo namba kwenye WhatsApp yako, unakwenda sehemu ya ujumbe, unaandika ujumbe huu hapa, unaweka Masanja TV kwa herufi kubwa, unaambatanisha na jina lako, na baada ya jina lako sehemu unayotokea kama ni Tanzania, Kenya, Uganda ama Morocco ama sehemu yoyote ile hata US, unaandika pale. Kwa mfano unaweza kusema Masanja TV, Morris Mong'onda, Tanzania. Ukiweka hivyo una send. Baada ya kusendi tayari unakuwa umekwisha kutupigia kura kuwa kama kituo bora kabisa cha Injili katika kile kipengele cha Outstanding TV Station of Excellence 2019. Tufanikishe basi ili tuweze kuwa uibuka kidedea kwa tuzo hii ya heshima. Na leo nikwambie tu Morris Mong'onda, nimekusogezea moja kati ya watu wakubwa kwa kutokea Tanzania kwenye upande wa Injili ama muziki wa Injili, na si mwingine anafahamika kama Celina Daniel. Dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amina kaka, Bwana asifiwe.
Mina kutokea Manyara, Dodoma, na sasa tuko Dar es Salaam. Karibu sana katika studio zetu.
Asante.
Unajisikiaje leo kuwepo hapa?
Najisikia vizuri, namshukuru Mungu kwa kufika mahali hapa.
Celina Daniel anajishughulisha na kitu gani?
Celina Daniel anajishughulisha na mafunzo ya ICT kwa wale wanafunzi wanaohitaji kusoma mafunzo ya kompyuta. Kwa mimi ndo mwalimu mwenyewe nafundisha, ninapatikana Dodoma. Ukifika Dodoma utaelekea sehemu ya Sabasaba. Ukifika Sabasaba ulizia tu kanisa la DCC au Pentecoste Dodoma Christian Center, nitapatikana. Yani ukimuuliza mtu yoyote hata kama ni mtoto atakupeleka hadi kwangu.
Historia ya wokovu ya Celina Daniel imekaaje ama ikoje?
Historia ya Celina Daniel, mimi katika familia yetu tumezaliwa watoto 9, lakini kati ya hao watoto 9 sisi katika familia yetu baba yetu alikuwa ni mchungaji. Kwa hiyo tumezaliwa katika familia ya Kikristo. Lese niseme nizungumzie historia kidogo ya baba. Yeye baba yetu alikuwa na mke mwaka wa 60 na akaja akafariki 83, 83 akaja akaoa mke mwingine ambaye sasa ndo mama yetu. Kwa mama yetu tuko watoto 9, kwa baba yetu tuko watoto 18. Kati ya hao 18 ambao tuko hai mpaka sasa ni watoto 14 tupo hai. Kwa hiyo kati ya hao watoto ambao tulioko hai mimi ndo miongoni mwao, na kati ya miongoni mwao baba yetu alikuwa ni Elim Pentecost ambaye yeye ni mchungaji. Kwa hiyo katika kipindi chote cha wokovu sisi tumezaliwa watoto wote katika wokovu na tunaendelea na wokovu. Lakini mimi kama mimi Celina, tangu nikiwa mtoto mdogo nimefundishwa neno la Mungu, nikawa Sunday school. Baada ya Sunday school nikafaulishwa kwenda CA. Nilipofaulishwa kwenda CA nikiwa na mtoto wa miaka 13. Nikiwa na umri huo miaka 13, baadaye nikafundishwa neno la Mungu, nikafundishwa mafunzo mazuri ya neno la Mungu, nikamwelewa Kristo ni nani. Baada ya kuelewa mwenyewe kwa kinywa changu, nikaamua kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nikabatizwa kwa ubatizo wa maji mengi. Baada ya kubatizwa nikaendelea na wokovu hadi sasa.
Safari yako ya wokovu tumeweza kuifahamu kwa uchache. Celina Daniel, kitu gani kilikuvutia wewe kuweza kuanza kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji? Kwa sababu inawezekana labda kanisani kulikuwa hakuna mtu ambaye anaweza kusifu na kuabudu. Sasa ukaona hiyo ndio opportunity ambayo unaweza kuitumia kuweza kuingia kama mtu wa sifa na kuabudu na baadaye kuwa mwimbaji ambaye unajitegemea. Kitu gani kilikushawishi wewe ama kitu gani kilikuwepo ndani yako na kuweza kukusukuma uweze kuingia moja kwa moja kwenye kumwimbia Mungu kwa kupitia Injili?
Mimi labda niseme jambo moja, kwa sababu hii kwangu niite ni huduma ambayo nilikuwa nayo tangu nikiwa mdogo. Maana tangu nikiwa mtoto mdogo nilikuwa napenda kuimba kwaya, Nilikuwa napenda kumsifu Mungu, nilikuwa napenda kushiriki katika huduma ya kumtukuza Mungu. Na si kwa sababu tu kwa sababu naimba, hapana. Ni kwa sababu vile nimejitambua kwamba natakiwa kufanya nini katika nyumba ya Mungu. Sawa. Then baada ya hapo nikaendelea na uimbaji tangu nikiwa mtoto mdogo, lakini nikawa kadri siku zinavyozidi kwenda nazidi kujifunza mambo mengi katika kumtukuza Mungu. Lakini nimeendelea hatua baada ya hatua. Nilipofika kipindi sasa niko sekondari. Nilipokuwa sekondari nikawa mwalimu wa watoto kanisani, pia nilikuwa mwalimu wa kwaya ya Kaswita ambayo ipo shuleni. Kwa hiyo nimefundisha takriban miaka 3, maana mwaka wa kwanza nilikuwa tu member, lakini baada ya hapo nikawa mwalimu wa kwaya, nimefundisha mpaka nimemaliza form 4. Baada ya kumaliza form 4 nikawa naendelea na kwaya kanisani, na kipindi hicho hata maana mimi nimesoma day, nilikuwa natoka nyumbani na kuja shuleni. Kwa hiyo hata kanisani siku za Jumapili nilikuwa nahudhuria kanisani, praise team nipo, kwenye kwaya za kanisani nipo. Lakini nilipofika 2013 ndo nimeanza huduma rasmi ya uimbaji nikiwa naitwa sasa Celina kama mwimbaji wa nyimbo za Injili. Wakati huo sasa nimeanza albamu ya kwanza, nimekutana na changamoto ni nyingi, lakini namshukuru Mungu, namtukuza Mungu katika changamoto zile zote. Mungu amenitetea, amenionekania mpaka hadi sasa nimekamilisha album ya audio ya nyimbo 8. Wakati huo huo nimesharekodi nyimbo 2 za albamu ya pili ambayo tunaita ni albamu ya pili ambayo itakamilika labda let's say mwaka huu au either mwakani. Lakini albamu ya kwanza ambayo ni Damu ya Yesu imekamilika mpaka sasa hivi, nina DVD yake mkononi, master imekamilika ikiwa na nyimbo zake 8, imetulia, imebaki sasa nije nifanyie uzinduzi, nifanye tamasha whatever, lakini namtukuza Mungu kwa sababu kitu ambacho labda niseme tangu nimetoa audio nakala takriban nakala 600 zimeshawafikia watu, na watu wengi wanashuhudia kwamba tunamwona Mungu, na wengi pia wanasema kwamba kupitia albamu hii Mungu amenionekania katika maisha yangu. Kwa hiyo ni jambo ambalo nasema labda ninamtukuza Mungu katika hilo.
Albamu yako umeipa jina ya Damu ya Yesu, na wewe ni mmoja kati ya waimbaji wa Injili ambao na imani unaofuatilia wenzako wanafanya nini kwenye industry. Kitu gani kinafanya ama wewe umekiona kwa waimbaji wengi wa Injili kuto kulitaja jina la Yesu kwenye nyimbo zao?
Mi labda kwanza niseme kwamba sina uzoefu sana, yani wa kujua kwamba nani amemzungumzia Yesu, nani hajamzungumzia Yesu. Lakini niseme jambo moja, sisi tunamtumikia Mungu, tunatakiwa tulitangaze jina la Kristo, kwa sababu bila ya Kristo sisi tusingekuwa hapa. Unaona? Kwa hiyo Kristo lazima tumtangaze, kwa sababu Yesu Kristo alizaliwa kwa ajili yetu na alikuja ulimwenguni kwa ajili ya kukomboa kila mtu. Kwa hiyo tunavyolizidi kulitangaza jina la Yesu, maanake tunatangaza ule ukuu wa Yesu. Ambaye hajaujua bado tunamuita kwa Yesu aje ili amjue Yesu ni nani. Unaona? Kwa hiyo tusipolitaja jina la Yesu, tutaje jina la nani basi? Lazima tulitaje jina la Yesu kwa sababu ni jina lipitalo majina yote. Ni jina linalookoa. Pasipo jina hilo maanake hakuna anayeokolewa. Lazima tulitaje jina la Yesu, maana jina la Yesu ni jina ambalo linaokoa, ni jina ambalo linasamehe, ni jina ambalo pia linaweza likatupa njia. Maana Yesu mwenyewe alisema kwamba mimi ni njia, pasipo mimi maanake hatuwezi kumwona Baba. Maanake anayetaka kumwona Baba lazima apitie kwa Yesu. Sasa lazima tutaje jina la Yesu, lazima tutaje ukuu aliotenda Yesu. Na Yesu mwenyewe alizungumza kwamba mtatenda mkiniamini mimi, pamoja na kuniamini mimi mtatenda mambo makubwa zaidi ya mimi ninavyoyatenda, na nyinyi mtatenda zaidi ya haya. Kwa hiyo lazima tulitaje jina la Yesu, lazima tulikiri jina la Yesu, lazima tutembee katika ukuu ule ule wa Yesu Kristo.
Sawa, unawaambiaje waimbaji wa Injili ambao kimsingi wenyewe wametoka kwenye kusudi, wako kibiashara, naweza nikasema. Yaani hawalitamki kabisa jina la Yesu, na unakuta mtu na nyimbo karibu 4 zote hakuna jina la Yesu ndani. Humo ni story tu, Mungu akusaidie, nini utafanikiwa, usikate tamaa.
Hivyo unawaambiaje hao?
Ni sawa vile wanavyosema kwamba wanamtamka labda Mungu awatie nguvu, Mungu awaponye, Mungu awasaidie. Lakini kutaja jina la Yesu ni nzuri kwa sababu neno la Mungu linasema hivi, hata kama ukiwa unakemea pepo, huwezi kukemea pepo bila kutumia jina la Yesu. Usipotumia jina la Yesu, pepo atakwambia hivi, hata wakina Paulo tuliwajua. Lakini hatutoki kwa sababu kutokana na kwamba hujalitaja jina la Yesu. Jina la Yesu ni jina ambalo linaokoa. Jina la Yesu ni jina ambalo ni jina kuu ambalo Biblia inatuambia kwamba ni Yesu Kristo walimkataa, lakini anasema ni jina kuu ambalo walikataa waashi, lakini ni jiwe kubwa la pembeni ambalo linaokoa. Sawa. Kwa hiyo jina la Yesu niseme ni jina ambalo linaokoa na ni jina ambalo linahuisha. Pasipo jina la Yesu maana yake hata nguvu ile ya kiroho hatuna.
Kwako mziki wa injili ama injili ni biashara ama ni huduma?
Kwangu ni huduma.
Ikitokea mtu anakuhitaji Celina Daniel kwenye event yake, tamasha, kiasi gani unaweza kumwambia akupe ili uweze kuweza kufanya ili uweze kuwa sehemu ya tamasha hilo?
Hapana, mimi kwa sababu hii ni huduma yangu na ni kwa sababu namtumikia Mungu katika njia ya uimbaji. Tangu nimetoa hii album, nimealikwa maeneo mengi, nimealikwa kwenye mikutano mbalimbali za nyimbo za Injili na kwenye matamasha, lakini pale kwenye tamasha naenda kumsapoti mwimbaji mwenzangu ambaye labda anatamani kufika mahali fulani, labda anatamani kurekodi nyimbo kadhaa, lakini hana uwezo. Unaona? Kwa hiyo nafika pale na kiasi kidogo, so lazima yeye aniwezeshe, hapana. Naenda kwa gharama zangu. Nimefika nafanya huduma. Nimefika bado namsupport ili akarekodi nyimbo kadhaa, then aendelee na huduma. Kwa hiyo mimi namtukuza Mungu kwa jambo moja ambao niseme labda mimi mpaka nimefika hapa, yani kama nimeenda mahali, nimeenda kufanya huduma, mtu akaja akaniambia dada nimekubariki. Unaona, anakupa bahasha baada ya huduma, anakwambia dada nakubariki kwa hili upate hata maji ya kunywa njiani. Basi namshukuru Mungu kwa sababu pia ni huduma. Lakini sio kwamba eti nimealikwa mahali fulani siwezi kwenda kwa sababu sijatumiwa gharama, sijatumiwa nauli, hapana. Mimi naenda kwa gharama zangu, kama kuna huduma mahali naenda, najitoa kwa ajili ya Kristo.
Masanja Television, we do gospel.